Zikiwa zimesalia takriban wiki 3 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, chama cha ODM kimerejelea jukumu muhimu katika kaunti ya Nairobi. Jukumu la kumtafutia umaarufu mgombea ugavana wa Azimio katika kaunti ya Nairobi kupitia chama cha Jubilee, Polycarp Igathe.
Njia fulani na hiyo njia inatupeleka kwa serikali. Wangapi wanataka kuwa ndani ya serikali ya Raila Amolo Odinga?
Leo chama kimekuwa na kikao na jamii ya Mulembe eneo bunge la Westlands. Ikizingatiwa Westlands ndio ngome ya Tim Wanyonyi aliyetarajiwa kuwania ugavana kwa tiketi ya ODM kabla ya kumwachia Igathe, viongozi wa ODM walifanya kila jitihada kuwashawishi wenyeji kumuunga mkono Igathe.
Ile timu alitolewa, watu wengi hatukufurahia, lakini tukasema wewe ni candidate wetu. Raila alisema pale KICC, wewe ndio candidate wa Azimio.
God willing, Tim Wanyonyi will be a governor kama bado tuko hai Nairobi hii.
Na hapa tumeamua tutembee pamoja kama watu wa moja, na wahakikishia Tim Wanyonyi muhula huu na kuhakikishia mheshimiwa, tutakupatia kura Westlands.
Hapa pia mgombea urais wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua walipigiwa debe.
Saa ile Ruto alikuwa anapanga serikali yake, hakuna Mluya alimpatia hata kazi. Mujue hiyo na mukumbuke.
Tukiwa ndani ya Azimio, tukiwa na hao viongozi wote, tutatembea safari moja tukiongozwa na ule president wetu.
Kwingineko, wazee wa jamii ya Kikuyu wamekashifu viongozi wanaoeneza chuki, wakitoa wito kwa jamii hiyo iwe na umoja. Wazee hao vilevile wamefutilia mbali itikadi ya awali iliyoamini kuwa uongozi wa taifa ulipaswa kutoka kwa jamii hiyo na kusema kuwa demokrasia ya sasa inaruhusu kiongozi wa taifa kutoka kwa jamii yoyote ile.
Mambo mengine yale ya 69 yote tumeondoa, na wazee wamefanya maombi, wamefanya yale ceremonies zinatakikana.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa kidini wakiongozwa na Askofu Elizabeth Tuya wameshtumu naibu rais William Ruto kwa kuendelea kumdhalilisha kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kumuita mganga.
As the word of God says, that you should not point to a reader who is anointed by God when he's even in readership.
Viongozi hao pia wamemtetea mkewe Raila Ida Odinga dhidi ya madai kuwa analenga kuhujumu uhuru wa makanisa nchini. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.